Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu ardhi ya Mama Ngina Kenyatta na wenyeji wa Taveta huko Jipe. Karibu tuandamane hadi tamati. Ardhi hii nambari 10287/7 ambayo deed plan yake ni 198892 iliyo na vijiji vitano vya Mkongeni, Kachero na Mkwajuni ni ya ekari 2500 na iko katika eneo la Jipe, Taveta, kaunti ya Taita Taveta. Miaka ya nyuma ardhi hii ilikuwa inamilikiwa na Mama Ngina Kenyatta aliyekuwa mke wa rais wa kwanza wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta na aliyekuwa mbunge wa Taveta Basil Criticos. Lakini tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1997 Mama Ngina Kenyatta na mbunge wa zamani wa Taveta Basil Criticos waliandika barua kwa Director wa Lands Adjudication and Settlement na Wizara ya Ardhi na ofisi ya Wakili Kontos kuwa walipeana ardhi hiyo kwa wenyeji ili wagawiwe.
Saa ngapi inafika kwake?
Mimi kama wakili nilienda nikahakikisha kwamba nimepata stakabadhi zote za shamba hii, na vile nilitangulia awali kuwaelezea kwamba shamba hii, na ushahidi nimewapatia huu hapa, shamba hili lilipeanwa na Mama Ngina Kenyatta mwenyewe na Basil Criticos siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1997.
75, si ndio? Juma watoto watatu, 45, si ndio? Ogombe yako hapa, yeye nilisema imetosha, yote ni sawa. Ngapi inaingia? 0, si ndio?
Stakabadhi yenyewe ndio hii niko nayo hapa.
Hawa watoto wa hawa wazazi, kila mtu alikuwa na watoto watano, lakini kila mtu anakuja uamuzi wake.
Mama Ngina alisign hapa, Mama Ngina Kenyatta, Basil Criticos walisign hapa, na wakasema hapa hii shamba ambayo ni 10287/7 igawanyiwe wakazi ambao wanaishi kwa hii ardhi, ambao wengi ni watu walikuwa wanafanya kwa ardhi ya Basil na wengine walikuwa ni wavuvi.
Kuna yule ameamua kwa busara, kuna yule ameamua kwa kijinga. Kwa pamoja. Pia hao watoto wakiwa watatoka form 4
Nikawaonyesha tena stakabadhi nyingine tarehe 2 August 2013, siku 5 kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013, wakaandika barua wakasarenda title deed.
wataenda college, either ni university, KMTC, technical, polytechnic, ndio waweze kusoma na kusomea kitu. Tuko pamoja? Kwa sababu kuna tofauti ya kusoma na kusomea.
Wakasarenda title deed, wakasarenda deed plan. Mama Ngina Kenyatta na Basil Criticos wakapeana hizi title deed na surrender, wakapeana kwa Mheshimiwa Charity Ngilu ambaye alikuwa ni waziri wa ardhi wakati huo, kwamba hii shamba igawanywe ipeanwe squatters ambao wanaishi hapa.
Yule mtoto ambaye amefika form 4, na hao ndio wetu wengi, amesoma hata mimi. Amefanya nini? Amesoma, lakini hajasomea chochote. Na kule kusomea ndio course ambayo inaweza ikamwajiri.
Basil Criticos mwenyewe tena akasaini affidavit, ambaye hii affidavit nimewaonyesha hapa, ambaye imesainiwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2015, akisema kwamba ardhi hii ameikabidhi kwa wananchi wa Jipe.
Ndiposa either awe ni mwalimu, awe ni dereva, awe ni mtu wa stima na kadhalika. Hiyo ndio course yake ambayo itakamsaidia. Lakini sasa leo hii tukiangalia vijana wetu
Hofu ilianza kutanda mapema mwaka huu wa 2024 wakati familia ya Mama Ngina Kenyatta pamoja na mbunge wa zamani Basil Criticos walipoenda mahakamani kudai ardhi hiyo irudi mikononi mwao ili kusaka hati miliki.
Lakini lile la kushangaza ni kwamba sasa wamerudi tena, wanataka serikali wapatie hii title deed, warudishiwe hii title deed.
wengi ukiwauliza shida yao wanasema kwamba hakuna nini? Hakuna kazi.
Na ndio maana tukaja hapa sisi wakazi wa Jipe, mimi nikiwa mmoja wao na pia nikiwa mjumbe na nikiwa wakili, kwamba ujumbe huu mfikie Mheshimiwa Rais.
Ukimuuliza wewe unatafuta kazi gani? Kazi yoyote. Wewe kazi yoyote. Na wewe kazi yoyote.
Nimwambie hii shamba ilipeanwa, ilikuwa surrendered na Basil Criticos na Mama Ngina.
Sasa hii yoyote ndiyo gani?
Ushahidi nimempatia, agawanye hii ardhi apatie watu wa Jipe ekari 2500.
Na hata kama kuna kazi, hiyo kazi tunaita yoyote itatoshea kila mtu? Hapana. Kwa pamoja ndio tunawarai kwamba hakikisha kwamba mtoto wako umemtunza, amesoma na amesomea.
Na mimi pia nimeambia watu wa Jipe na tukaeka resolution leo hapa kwamba pia tutaenda mahakamani, kwamba tueleze mahakama kwamba yale ambayo wanaelezewa kwa ile kesi ambayo ilifailiwa na Mama Ngina Kenyatta na Basil Criticos ni tofauti na vile wao wenyewe walikuja hapa wakatupatia ardhi hii.
Usimwachilie kwa sababu amemaliza form 4, hajasomea chochote. Basi hawa wazazi wetu ambao wako na watoto hao tumesema wakiweza sasa kusoma na kusomea, wanaingia sasa ile hali ya kupata kazi, ndio waweze kujisaidia, wasaidie wazazi wao, wasaidie jamii yao kama hii hapa Jipe, na wasaidie taifa la Kenya.
Sisi tunaomba mahakama pia na yenyewe itupilie hiyo kesi mbali, itupatie. Huwezi patia mtu kitu alafu pakitulia tulia tena umnyang'anye. Hapana, tupatiwe ardhi yetu, tujigawanyie, watu wa Jipe na watu wa Taveta waweze kufanya maendeleo yao kama Wakenya wengine.
Tuko pamoja? Sasa ile mbegu
Tarehe 18 Januari mwaka 2024, wenyeji pamoja na mbunge wa Taveta Wakili Okano Bwire walifanya kikao maalum eneo la Jipe ili kumkabidhi DCC kwa niaba ya serikali kuu stakabadhi zinazothibitisha kuwa Mama Ngina Kenyatta na Basil Criticos walipeana ardhi hiyo kwa wenyeji wa Jipe, na kadhalika wakamwandikia Rais William Ruto barua ili aweze kuingilia kati. Mtazamaji, hii ni sehemu tu ya mahali wenyeji wamejenga katika ardhi hii, japo ni maskwota, wanaendelea kumulilia Mama Ngina Kenyatta aweze kukubali wagawiwe, wapewe hati miliki.
Jipe! Jipe! Sijasikia kwa nguvu, Jipe! Asante. Bwana DCC, leo kwa niaba ya wakaazi wa eneo bunge la Jipe wanaoishi kijiji, eneo bunge la Taveta wanaoishi kijiji cha Jipe, tunakuletea memorandum hii umpelekee Mheshimiwa Rais kwa niaba ya watu wa squatters wa Jipe. Vile tulitangulia kusema kwamba tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1997 mama yetu Mama Ngina Kenyatta na Mheshimiwa Basil Criticos walikabidhi ardhi hii ya Jipe kwa serikali igawanyiwe wakaazi wa Jipe, pia sisi tuwe na stakabadhi. Hiyo ujumbe tumekukabidhi pia hapa hiyo barua. Tumekabidhi pia barua ambayo iliandikwa na wakili wa Basil Criticos tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2013. Tukakukabidhi pia hapa affidavit ya Basil Criticos ambaye aliiapa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2015 akisema kwamba amepeana ardhi ya Jipe iwe igawanywe kwa wakaazi wa Jipe. Lakini siku chache tumepitia, tumeambiwa tena Basil Criticos na Mama Ngina Kenyatta wanataka tena hii ardhi irudi kwao na wapatiwe title deed na serikali. Sisi tuna wasiwasi sana, tunaomba umpelekee Mheshimiwa Rais hizi stakabadhi ambazo tuko nazo, aende ahakikishe watu hawa wa Jipe wamepewa ardhi yao. Ama watu wa Jipe mnasemaje? Watu wa Jipe mnasemaje? Eti niwaulize, watu wa Jipe niwaulize, si ardhi ilipeanwa kwenyu? Si Mama Ngina Kenyatta na Basil Criticos waliandika barua wamepeana ardhi? Basil akaandika affidavit amesema kwamba pia amepeana hii ardhi. Sasa lakini leo anashtaki tena, anasema kwamba apewe hii ardhi. Mtakubali kweli? Sasa nyinyi mmesema serikali ifanyeje? Mnataka serikali iwapatie hii shamba, iwagawanyie, iwapatie title deed kuanzia Mkocheni mpaka hapa Mkwajuni, wale wakazi wa Jipe wapewe title yao. Kwa hivyo huu ujumbe uende kwa Rais William Samoei Ruto. Na mmesema nyinyi akiwapatia shamba, sisi pia yeye tutamwangalia vizuri ama namna gani, sio? Sasa sisi tumeomba Mheshimiwa Rais, tunakabidhi hii memorandum ya Jipe kwa DCC wetu. Tumeweka stakabadhi hapa kuonyesha tumeweka hapa stakabadhi Mama Ngina Kenyatta na Basil Criticos walipeana hii ardhi kwa wakaazi wa Jipe. Kwa hivyo watu wache serikali itugawanyie ardhi yetu, tuishi kwa amani na watoto wetu na wajukuu, si ndio? Si ndio hivyo? Asante. Mimi DCC nitapatia mzee mmoja akueleze historia ya hii shamba hii hapa hivi. Tumpigie DCC amepokea.
Hamjambo, hamjambo tena. Nafurahi tena kupewa nafasi hii nizungumze mawili matatu, nikiwa mimi ni mmoja wa waanzilishi wa kijiji hiki, na hapa mahali ambapo tuko hapa hatukuvamiwa. Kuna utaratibu ambao ulifanyika tukiwa tunaishi Tanganyika. Akaja aliyekuwa nini gaoni bwana Teveta Mwakoli, akaja akafanya mkutano na sisi hapa Jipe katika forodha inaitwa Urondo, akatuambia nimeenda mpaka Moshi nikapewa kibali cha kuja kufanya mkutano na wakazi wa Kenya. Je, Wakenya mko wangapi?
Ai, tuko wengi.
Tukasema Wakenya tuko wengi sana. Akatoa kofia, naomba kila mtu asikilize vizuri sana. Akatoa kofia kichwani hivi, akasema anayejua ni Mkenya aweke peni moja moja tu, alafu nitahesabu nijue mko wangapi. Tukaweka, akahesabu, akasema kumbe Wakenya mko wengi namna hii. Tukasema mnaona ule mlima hapa pale Kerimeta, mahali ambapo palikuwa na dipu ya ng'ombe zilikuwa zinanywea maji. Tukasema ndio. Tukapiga mikono, turudi wapi? Nyumbani. Kuna Wakenya walisema wazi, hatutafichana sisi, hatutaenda nje ya ukoloni, lakini sisi wengine tukasema hata kama ni ukoloni tutaenda nyumbani. Tukavuka tukaja hapa, tukakaa hapa, hakuna lolote ambalo tuliambiwa kwamba tokeni hapa, hakuna lolote tuliambiwa kwamba mmevamiwa hapa, mpaka wakati ambapo ulifika Bazili mwenyewe, Bazili akaja akatuambia kuanzia kwa mzee Mshoka mpaka kwa Fisheries pale, nyumba za fisheries pale, hapa hii sehemu hii yote ni yenu, hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kutoa hapa. Tukafurahi sana. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu ambaye anataka kufanya hapa pawe kwake, anataka kutufukuza kule, vijana wangu ambao mmezaliwa hapa, mkasomewa hapa, mkapata kazi, fanyeni juu na chini tupate hati miliki hapa. Fanyeni juu tupate hati miliki kwa sababu tukiwa na hati miliki hapa hakuna yoyote atakuja kutusumbua, maana yake pataitwa ni kwa fulani. Bahati nzuri kijana wangu ana kazi mbili, ni wakili na ni mbunge. Kitu kikubwa nasema wazi, ubunge ni kitu cha muda, lakini wakili mpaka uende kaburini. Tufanye juu na chini iwezekanavyo tupate hati miliki hapa, tupate hati miliki ya kuishi hapa. Ingawa wakati wangu umeshakuwa mrefu kidogo, lakini walio nyuma yangu wataenda wapi? Hakuna mahali wataenda pasipokuwa hapa ni kwao. Kwa hivyo mbunge wangu na kuomba, maana mbunge ni macho ya kijiji ama macho ya location ama macho ya Taveta nzima. Hakikisha tumepata hati miliki. Asanteni sana.
Sisi kwa heshima tu mama mmoja atatu.
Hamjambo wananchi wote. Mimi nawasalimia nyinyi wote wageni mliokuja na wananchi wote. Mimi langu ninalosema, mimi nilitokea hapa ng'ambo, kulikuwa hamna njia ya kutoka huku. Nikaja hapa tukiwa wadogo sana, na ni usichana wangu hapa hapa, nikaolewa hapa hapa, baba yangu akafia hapa hapa, mama yangu hapa hapa, na mimi natarajia pia kufia hapa hapa. La kushangaza, lililonishangaza juzi, hata sikulala mpaka nikashikwa na homa, eti kwamba nyumba zahesabiwa sasa, ni kwamba tuondoke. Nilishangaa nikaenda kuishi kwenye tinga. Tinga ni yale magugu ya kule baharini. Nikashangaa nitaendea wapi? Lakini mimi hivi sasa ninafurahi, nina furaha ambayo haina kikomo kupatana na huyu mtoto wa dada yangu. Saa hii tunamchukua kama tochi yetu inayomulika mbele, na tuna shaka, bila shaka atatumulikia mbele. Hatutaki tena tuteseke jamani, tuangalie, hebu niangalieni. Huyu ndo msichana wa mjini wa kwanza, nitaenda wapi? Tunaomba Mheshimiwa Bwana Ruto, usiingize kichwa chetu. Tutaenda wapi na watoto? Niko na wajukuu, niko na vitukuu, wengine havikupata mabwana, nimejaa hapo ndani. Namna gani? Nitapeleka wapi? Asanteni.
Kwa hivyo sisi tunaomba kwa heshima Bwana DCC, vile umesikia kilio cha watu wa Jipe, na tunaomba pia familia ya mtukufu hayati marehemu Kenyatta, walitupea hii shamba, waache watu wa Jipe waishi kwa hii shamba na amani. Na mama yetu Mama Ngina Kenyatta, yeye sasa ashakuwa nyanya, asitake kuenda mambo mengine ambayo yataenda kuua hata sisi pia. Sisi wa mama zetu wanahuzunika sana kuhusu hii hali ambayo ipo. Tunamuomba kwa heshima mama yetu Ngina Kenyatta atuachie vile aliandika yeye mwenyewe kulingana na hii stakabadhi ambayo tumepatiana. Asante sana DCC.
Asante sana mbunge wa hapa Mheshimiwa Bwire ambaye pia ni wakili na hapa ni nyumbani. Viongozi wote, wafanyikazi wote kutoka Maritime ambao wako hapa na sisi leo, wakazi wa hapa Jipe, hamjambo? Hamjambo tena. Ni Benson Karani, DC Taveta. Na kwanza kabisa niseme kwamba ujumbe ambao mmenipatia leo naona kwamba umeandikwa vizuri sana. Uko addressed to His Excellency the President of the Republic of Kenya. Nataka niwaahidi kwamba kama mwakilishi wa rais hapa Taveta, huu ujumbe utafika kwa rais. Pili, hii ni safari yangu ya pili kutembea hapa Jipe, na hata leo tumeweza kutembea hapa Jipe, tumeona hapa makazi yenu vile yalivyo, tumeona hata hii shule ya Jipe Primary, tumeona dispensary, na vile vile nimeweza kusikia kilio cha wazee na wakazi wa hapa, hasa wazee ambao wako, nimeona wako na miaka mingi, wamezaliwa hapa, wako na watoto hapa ambao wamelelewa hapa, na hapa wanasema ndio kwao nyumbani. Kwa miaka mingi ambayo imepita, hii Taita Taveta yote kulikuwa hakuna title deed mahali popote. Ni kweli? Lakini leo nataka tushukuru serikali kwa sababu sehemu nyingi wakazi wa Taveta na Taita Taveta wako na title deed zao.
Wakazi wengi hapa Taveta, Taita Taveta wako na title deed zao kwa sababu hayo ndiyo malengo ya serikali. Na kuna mama ameongea hapa, amesema kwamba ako na uoga kwamba hivi majuzi iko watu wametembea wakiuliza watu majina na akawa na wasiwasi. Mimi nataka niwaambie kwamba hiyo ilikuwa ni zoezi la serikali. Chifu mwenyewe, chifu hapa alikuwa leave mwezi wa 11, na wakati tuliambiwa kwamba tunatakana wale ambao wanaishi sehemu hii majina ambayo yalikuwa yamechukuliwa pale awali yathibitishwe upya, nikamwambia chief, wachana hiyo leave, rudi kazi kwanza. Kwa hivyo huo wakati ambao mlimuona na watu wengine kutoka ofisi ya Lands, ni serikali ilikuwa imewatuma. Mimi mwenyewe nilikuwa najua, na ni kwa sababu serikali ilikuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba hata hapa watu wa Jipe watapata ardhi yao na watapata title deed zao. Na ni kweli vile mnasema kwamba hii ni jambo ambalo tumeonea kwa media kwamba iko watu ambao wameenda kotini, na ndio sitaki tuseme mengi kwa sababu ni jambo ambalo liko kotini, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali iko inawashikilia, inasikia kilio chenu, na niwahakikishie kwamba haki itatendeka. Mwisho, nataka niwaombe sana, tuwe watulivu, tuzingatie sheria na tuwe na amani. Haya mambo yatatatuliwa. Asante sana.
Nami mtazamaji, sina la ziada. Subscribe kama bado, share video zetu kama bado, na Mungu akubariki.